Akizungumza na waratibu wa masuala kukomesha udhalilishaji wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo, afisa tawala wa mkoa wa Kaskazini Unguja ndugu Omar amesema hakuna lisilowezekana kukomesha endapo jamii itasimamia kidete ili kupinga tukio hilo. Amewataka waratibu wao waliowekwa katika kila shehia kutoficha siri za wanaofanya vitendo hivyo ili sheria zinazotungwa zifanye kazi zake kwa pamoja.
Kuna mamlaka mbalimbali zimewekwa za sheria na taratibu ya nchi. Kwa hiyo nikuombeni tu kwamba tuhakikishe yanapotokezea mambo kama haya tufate taratibu na sheria kama zilivyowekwa na si vinginevyo. Si maamuzi yetu wenyewe mikononi, tusichukue maamuzi yetu wenyewe, pamoja na kwamba mambo yenyewe yanakuwa ya kukera, ya kuuzi, lakini pia kikubwa zaidi hakuna kunyamaza katika suala hili.
Mratibu wa kupambana na vitendo hivyo waliohudhuria katika kikao hicho wamesema wako tayari kushirikiana na jeshi la polisi kufanikisha mapambano dhidi ya udhalilishaji.
Katika vijiji vyetu au katika shehia zetu kuna changamoto nyingi ambazo zinazotukabili. Huu udhalilishaji wa kijinsia unakuwa hauondoki. Kwa sababu kwanza ni mambo ya kifamily, kwa sababu kwanza tukiwatizama wale wabakaji si wengi wanatoka mbali wakaja pale kijijini wakaja wakabaka. Hata kwangu mie kuna skuli, kwa sababu kuna siku napitilia maskuli kama ni mratibu nikijua ile ni jukumu langu.
Tunaposema udhalilishaji wa wanawake na watoto, hatukusudii kwamba labda wanaume hawadhalilishwi, hapana, lakini tunatizama masi kubwa wanaodhalilishwa ni nani? Tunaona kwamba ni wanawake na watoto. Na hili swala tunasema kwamba kwa mkoa wetu tunathubutu kusema lina vikwazo vingi.
Nikiripoti Fatma Mzee wa ZBC.